Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunakaa tunasimama. Tunakaa.
Umri tena babu.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam.
ACT Wazalendo.
Taifa kwanza leo na kesho.
Mheshimiwa Ndugu Makamu Mwenyekiti wa Chama, Katibu Mkuu, viongozi mbalimbali wa kitaifa mliopo, viongozi wa jimbo na waliko wengine. Mheshimiwa Kiongozi, kama tulivyozungumza jana kwamba tukakupa taarifa kwamba wenzetu waliokuwa jela kwa kesi ya iliyoitwa ya mauaji ya askari wenzetu wa Mgwachani, wiki moja nusu hivi Mungu amejalia wametoka, alhamdulillah. Na tukakuomba na ukafanya hamu kwamba leo asubuhi upate nafasi ya kuwaona. Kwa hiyo kwanza tunakushukuru sana kwa niaba ya chama Pemba kwa utayari wako na hamu yako ya kwamba uje uwasalimie wazee hawa. Naomba nikwambie kwamba mpaka kufika jitihada hii kwa hapa Pemba, jitihada kubwa sana inapaswa kupewa uongozi wa jimbo kwanza la Chambani, wenyewe wapo hapa, lakini pia mbunge wao ambaye ni mbunge de facto, maana yake haiko bungeni, Mheshimiwa Yusuf
Mbunge wa nje ya bunge.
Nje ya bunge. Lakini zaidi zaidi kundi letu la mawakili ikiongozwa na ndugu Saleh ambaye yeye na mwenziwe ndugu Zaharani walikuwa wanafanya kazi 24 hours kwa ushauri wa mwenzetu mwanasheria mkuu wa chama ambaye alikuwa muda wote tunawasiliana na wanawasiliana nao kuwapa namna ya kupenya. Kwa kweli walifanya kazi nzuri sana mawakili. Muda wote ndugu Omar tunawasiliana na nikushauri kwamba chama kisionekane kwamba mbele mbele ya kesi, maana inaweza ikaleta taswira ya chama na kesi yenyewe. Lakini alhamdulillah mawakili wamefanya kazi vizuri na wabunge wamefanya kazi vizuri sana. Kwa hiyo tuelekeza uongozi wa jimbo wa mkoa mara baada ya kutoka waje wafariji. Taarifa walionipa ni kwamba walikuja wakawafariji wakazungumza kidogo. Sisi wakati wako ndani kama chama tulikuwa tunajaribu kuziona familia zao, na kile kidogo ambacho tulikuwa tunakipata basi tulikuwa tuna kidogo sana, hasa Ramadhani tulikuwa tunajaribu jaribu kuwasaidia saidia familia. Lakini mara tu baada ya kutoka mwenzetu Dr. Mzee Saleh ambaye kwa kiwango kikubwa ulitupushu kwa tushauri aingie katika system. Kumbuka, na kwa kweli ushauri wako ulikuwa mzuri sana. Maana yake amekuwa anakisaidia chama sana tokea shughuli zile za watu kupigwa, kujeruhiwa, hospitali, kwenda kurudi, ametufanyia kazi kubwa sana. Kwa tukasema la, kiongozi alikuwa na maono sana, alikuwa anaona mbali kwamba Dr. Mzee lazima tumabsorb katika system. Kwa kweli amekuwa na msaada mkubwa sana hapa Pemba. Na hata amekuwa akishauriana sana watu hawa wawili watatu, amekuwa na msaada mkubwa na katibu wa haki za binadamu Bipafu kwa msaada huo. Kwa hiyo tunashukuru kwamba umefika na viongozi wenzako. Wazee ndio hao, hali zao ni hizo, wako tayari kupata faraja zenu. Karibuni sana.
Nichukue nafasi hii kuwapa pole sana, lakini pia kuwapongeza sana kwa ujasiri. Manake kukaa ndani miezi yote hii kwa ajili ya mapambano ya haki ni jambo linahitaji ujasiri mkubwa sana. Kwa Jana tulipofika tukaambiwa kwamba tuna kazi huku kusini, tunaenda mkoani asubuhi. Nikamwomba mratibu kwamba kabla ya kwenda kwenye kazi nipite pamoja na wenzangu tuwafariji, kuwasalimu, kuwasabahi, kuwaona na ili baadaye ndio tuweze kuendelea na shughuli nyingine. Na washukuru sana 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 mawakili Saleh na Zahrani ambao tulikuwa tunapata taarifa mara kwa mara kwenye chama. Tulikuwa tunaletewa taarifa na viongozi wetu hapa hatua kwa hatua mpaka mlipokuwa mnatoka, lakini vile vile viongozi hasa walioko Zanzibar nao pia kwa njia nyingine walikuwa wanasukuma kuhakikisha kwamba hili jambo linakuwa ni rahisi, na nashukuru sana kwamba viongozi hawakuwasahau kabisa, na hili ndio msingi hasa ambao tumeurithi hasa kutoka kwenu, kwa ile hali ya kuhakikisha kwamba maumivu ya mmoja ni maumivu ya wote. Kwa hiyo napenda kuwapa pole sana, nampongeza sana ndugu yangu Yusuf. Yusuf nilikuwa naye bungeni, jamaa yangu, na ninamjua moyo wake wa kujitoa, wa kusaidia na kuwajibika. Kwa nafurahi kwamba muda wote alihakikisha kwamba watu wake wanaweza kupata haki pamoja na uongozi wa jimbo la Chambani. Nawashukuru sana mwenyekiti kwa kazi kubwa ambayo mmekuwa mkifanya. Sisi tunaendelea na ziara kama mlivyoelezwa, tuna ziara ya kichama katika kisiwa chote cha Pemba. Jana tulikuwa mikoa miwili ya kichama ya jana tulikuwa Chake Chake na Micheweni, leo Wete na Mkoani. Kwa hiyo niwape pole sana, lakini niwape faraja. Na mengine kiongozi wetu ndugu Bimani ameshatufahamisha. Sasa tunafahamu kukaa ndani muda mrefu nje huku mambo hayajakaa sawa. Kwa hiyo Bimani alitujulisha rasmi kwenye chama na kuna taratibu ambazo tunazifanya, na baadhi ya taratibu hizo leo ifikapo jioni hivi mtaziona taratibu hizo, ili angalau muweze kurudi katika hali ya kawaida na maisha yaweze kuendelea na tuendeleze harakati zetu vile vile. Baada ya maelezo hayo, na washukuru sana. Sasa mtupe ruhusa sisi tuendelee na kazi huko tunakoendelea na kazi. Yeah. Jioni nitamwagiza mratibu atakuja kuwaona. Asante. Yeah.
Asalamu alaykum. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha siku ya leo ukaja uongozi wetu wa kitaifa, na pia nashukuru sana kwa kutukumbuka sisi waathirika tukiwa wanakijiji wa Ngwachani. Hapa tuko 11. Mimi kwa jina naitwa Ali Haji Hassan. Rama, kwa jina lako.
Mimi naitwa Ramadhan Mohamed Ali.
Saif Said Omar.
Isa Ishaq Othman.
Hassan Hussein Hassan. Isa Talib Shamata. Hamis Mohamed Suleiman.
Awes Bakar Juma. Saidi Masudi Hamis.
Usiku Machano.
Omar Mzee Mohamed.
Yeah. Nimesema kwa Omar. Omar ndio wa mwisho.
Ni wa mwisho wa
Kwa hiyo mheshimiwa au waheshimiwa viongozi wa kitaifa wa ACT Wazalendo, kwanza karibuni katika kijiji chetu cha Ngwachani. Karibuni sana. Na pia twashukuru kwa ujio wenu alokutufikiria na mkajua kama sisi tuathirika wa uchaguzi mkuu. Na mnajua kwamba kuanzia tarehe 25 28 Oktoba kwamba kuanzia saa 2 usiku sisi tulikosa uhuru mpaka tumepata uhuru tarehe 26 mwezi wa 8. Kwa hiyo ni karibu miezi 9 hivi. Miezi 7. Mwezi wa 8? Mwezi wa 7. Kwa hiyo tuathirika, maana uathirika. Na kiufupi nifupishe maneno tu kwamba tuliathirika kiuchumi, tumeathirika kimakazi, tumeathirika kwa kula kitu, tumeathirika kiafya, kwa sababu tulikokamatwa Hatusema tulofanya, lakini nyinyi kama uongozi mnajua. Alipoingizwa Mazrui, anatoka Mazrui tunaingizwa sisi. Sitapataja ni wapi mnapajua nyinyi kama uongozi Dar es Salaam. Kwa hiyo tuliathirika sana, tukaletwa Pemba, tukapelekwa rumande. Kwa hiyo kama uongozi mnalijua hilo na hali zetu mkituona hivyo mnatuona kama tu wazima, lakini hatuwezi lolote hapa. Wenzetu wanachuma karafuu, sisi tu majumbani na watu wetu. Tunaangalia hali na tunamshukuru Allah kwamba tumepata uhuru, lakini bado uhuru haujawepo. Bado tu hewani tuelea. Hatuko angani wala hatuko ardhini. Kwa sababu bado tuendelea na kesi. Tuomba uongozi na chama swala hili kama mlivyolisimamia lilipoanzia mpaka lilipofikia mpaka sasa hivi. Na ili pia mlisimamie inshallah tufutue kesi kwa haraka sana.
Inshallah.
Tunataka tuwe huru. Hapa tulipo tumezuiwa. Mahakama imetuzuia tusitoke hata kisiwa cha Pemba hiki. Na sisi tu maskini. Tunataka tufuze riziki na watoto wetu tulikuwa tuko huru. Utaweza kukaa Pemba tu hapa ukasema wewe una family kwamba utaweza kujiwezesha. Ni kwamba utaishi tu. Twakiomba chama kitusimamie hili kwa haraka limalizike, inshallah tupate uhuru, tuishi kama wenzetu. Kwa hiyo karibuni sana, hali zetu ni dumi. Sitaweza kuongea kwa nani, lakini hali ni mbaya sana. Si mzuri za kimaisha. Kwa hiyo kama chama kitufikirie kama jinsi hali tulivyo. Mimi sina maongezi marefu.
Tupate dua.
Mmoja ndio walikamatwa wakawekwa ndani.
Ndio.
Kuna wengine 11 hawajulikani walipo mpaka sasa hivi. Sasa sisi wakati tunafanya kazi ya kile ambacho mratibu alisema kidogo, basi tulikuwa tunafanya kwa wote watu 22. Na kuna wengine ni masajenti hapa. Kwa tulikuwa tunamchukua huyo mmoja kwa watatu. Sergeant ina maana wanawake watatu anakuzidi. Kwa hiyo tulikuwa tunachukua kama hivyo. Kwa hiyo tuna jumla ya waathirika hawa ni 24 kwa hesabu zetu sisi ambazo tulikuwa tunatoa huduma kadiri Mungu alivyokuwa anatujalia. Kwa hiyo swali hapa lilokuja ni kwamba hao 11 ambao hawajulikani walipo iweje?
Wengine
Sasa mtatushauri kichama. Sisi kwa uwezo wetu, kwa level yetu, tuliwaambia kwanza watulie angalau mwezi mmoja tuone hali inavyoendelea.
kakoje?
Hali inavyoendelea. Sasa na nyinyi kichama mtatushauri zaidi. Lakini bado tuna watu 11 hapa Ngwachani hawajulikani walipo.
Alafu tushauriane viongozi, au sio? Tutalitafakari, tutatoa ushauri wa namna gani ya kufanya.
Sasa mmoja wenu atupe dua.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم يا الله تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف، إنك على كل شيء قدير. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هاما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا من حوائج الدنيا والآخرة قضيتها يا رب العالمين. اللهم اصرف عنا السوء بما شئت وكيف شئت، إنك على ما تشاء قدير. يا نعم المولى ويا نعم النصير، وغفرانك ربنا وإليك المصير. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا إن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة، ربنا إنك أنت الوهاب. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتذل من تشاء وتعز من تشاء بيدك الخير، إنك على كل شيء قدير. اللهم اجعلنا فيه من المقبولين ولا تجعلنا فيه من المغدودين ولا من المغضوب عليهم ولا من الضالين. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من وليت ولا يعز من عليت، تباركت ربنا وتعاليت، فلك الحمد على ما قضيت ولك الشكر على ما أنعمت. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا وأتوب إليك. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. اللهم يا مثبت القلوب ثبت قلبي على دينك، يا مثبت القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وعذاب القبر وعذاب الصراط، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات من آبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وذرياتنا ومشايخنا ومعلمنا وجميع المسلمين والمسلمات. وصل اللهم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم بفضله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله.